Hawa ni brokers wa siasa, hawa ni brokers wa siasa. Kila siku wanauza Wajaluo kwa viongozi. Last time waliuza Wajaluo kwa Uhuru Kenyatta, walibroke Uhuru Kenyatta, wakachukua pesa kwa Uhuru Kenyatta, sana sana huu Junet Mohamed. Sahii Junet Mohamed anamtusi Uhuru Kenyatta, anamtusi Uhuru Kenyatta na hakumbuki yeye ndiye alichukua pesa za agent, akachukua pesa za agents. Ile pesa ilikuwa agents wale ambao walikuwa wanamlindia baba kura general election 2022. Junet Mohamed hakuwalipa na Ali Hassan Joho. Sasa hii wameenda kwa Ruto, wana broke Ruto. Ni uzuri Ruto anawatumia kama daraja, bridge, kama bridge. Ruto tumia hawa kama bridge, lakini Wajaluo wenzangu, Wajaluo wenzangu, acha niwaambie kitu kimoja. Tumetumika ya kutosha, tumetumika ya kutosha. This time round, mwenye anataka kuongoza Wajaluo akuwe kingpin ya Wajaluo, akae na Wajaluo chini, aambie Wajaluo, Wajaluo ndio waseme sisi tunataka barabara kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ijengwe, hizo barabara zikuwe mingi. Sisi tunataka hospitali maeneo fulani ijengwe. Huyo akijenga ndio tutajua huyu ndio kingpin ya Wajaluo. Ajenge mpaka kampuni factories, ndio tujue huyu ndiye atakuwa kingpin ya Wajaluo. Bila hayo, my friend, usidanganywe tena. Tumekimbia kwa giza 40 good years na hakuna chochote, ilikuwa tu kutupa mawe, kutupa mawe, watu Wajaluo wanauawa na risasi, kutupa mawe, Wajaluo wanauawa na risasi. This time round, mwenye anataka kukuwa Luo kingpin, tunakwambia unataka utufanyie aje ndio ukuwe kingpin? Kuuza Wajaluo kama mboga. This time round enough is enough. Wajaluo, mimi nawaambia enough is enough. Enough is enough. Tumeuzwa ya kutosha, tumetumika ya kutosha. Wengine ndio wanasikia vizuri, eh? Tumetumika ya kutosha. Junet Mohamed ametoka Somalia, anakuja kucontrol Luo Nyanza. My friend, tuko na akili, tuchangamke Wajaluo.